Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya sakata la muda mrefu hapa tukaenda kuliongelea lile sakata linalomhusu mchezaji wa timu ya soka ya Yanga, raia wa Kigana anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Tuliona sakata hilo lilichukua ukurasa mpya baada ya mchezaji huyo kumaliza game na Simba, ambapo tuliona waliweza kupoteza kwa goli 4-1, lakini unavyoambiwa mchezaji huyo ameweza kuchukua sakata jipya tena baada ya kutoroka kambini, tukaona kwamba na kwenda kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande wa Yanga basi wameweza kutoa tamko zito baada ya mchezaji huyo kuvunja mkataba. Basi timu ya soka ya Yanga kupitia kwa kocha mkuu wa timu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Luc Eymael akiwa ni Mbelgiji, basi wamesema kwa mara ya kwanza ameamua kuvunja ukimya na kusema kuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Mgana Bernard Morrison amestahili na kusaliti timu hiyo, basi hamtaki tena katika kikosi chake na ondoke. Unamwambiwa Eymael ametoa kauli hiyo baada ya kugoma kumwongelea mchezaji huyo kufuatia kitendo cha kumtoa katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA kwa mchezaji huyo kutoka moja kwa moja uwanjani na kudaiwa kupanda bodaboda na kuelekea kwake. Na unavyoambiwa tuliona mchezaji huyu basi alikuwa na kiwango kibaya sana katika hiyo mechi, lakini baada ya kutolewa yeye alipanda bodaboda na kuondoka. Kwa hiyo kutokana na sakata hilo basi kocha wake amesema kwamba hamtaki katika kikosi chake kwa sasa, mwache afanye mambo yake. Unamwambia Morrison kwa sasa amekuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba baada ya mkataba wake wa miezi 6 kumalizika, hali iliyopelekea kugoma kabisa kwenda mazoezini, na aliweza kuonekana kuna baadhi ya maeneo akicheza ndondo, yani ndondo mechi hizi za mtaani, akiwa bado anasubiria rufaa yake katika shirikisho la mpira miguu Tanzania yani TFF kumalizika, na ndipo aweze kusaini Simba kabisa. Na tumeona kuna tetesi kwamba tayari ameshaweza kusaini Simba miaka 2 na kwa kiasi cha shilingi dola kwa shilingi milioni 179 za Kitanzania. Unavyoambiwa Eymael akizungumza amesema kwamba amekiri kupokea lawama kutoka kwa watu wa Yanga kutokana na mchezaji huyo kuendelea kufanya matukio ya utovu wa nidhamu, kwa kuwa yeye ndiye aliyemleta nchini kutokana na kujua ubora wake, lakini hakutegemea kama angebadilika kitabia kama alivyo kwa sasa. Na ameweza kusema kwamba Morrison, ukweli umekuwa msaliti kwangu mwenyewe, lakini amewasaliti benchi la ufundi, wachezaji wenzake, pia ni nidhamu mbovu ameweza kuiongoza kuisema kwa mchezaji huyu, na amesema kwamba sifa asizostahili tangu aifunge Simba ndizo zilizomfanya kwamba aweze kuisaliti benchi la ufundi la Yanga, pia aweze kuisaliti timu ya soka ya Yanga, ambapo tunaona Morrison aliweza kushinda katika ile mechi ya dabi tarehe 8, na baada ya hapo ndipo visa vilipoanza, ambapo tuliona mchezaji huyu aligoma kusafiri kuelekea kule mkoani Shinyanga, lakini pia tukaona mchezaji huyu aliweza kugoma kusafiri na timu. Lakini kwa sasa tunamwambiwa mchezaji huyu kwamba kuna tetesi kwamba ameshasaini katika timu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa timu ya soka ya Simba wenyewe walipoulizwa walisema kwamba mchezaji huyu hawana mpango naye, lakini kama amemaliza mkataba na mwalimu wa kimtaji anayefahamika kwa jina la Steven van der Broek, basi watamleta, kwa sababu Simba kwa sasa target yao ni kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji wenye akili, wachezaji wazuri, wachezaji wanaweza kufanya vizuri katika mashindano hayo, ambapo tunaona moja kati ya target yao ni Bernard Morrison, pia naye ameweza kuhusishwa na dili hilo la kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga tumeona amemjia juu sana mchezaji huyu wa Kigana, ambapo waliweza kumtukana sana kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Pia tumeona kuna baadhi ya watu ama viongozi waliweza kumwendea mchezaji huyu katika kambi aliyokuwepo, yani katika hoteli aliyokuwepo, basi kuna kiongozi wa timu ya soka Yanga aliweza kumwendea mchezaji huyu na kumletea fujo na kutaka arudishe vifaa vya timu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande wake alisema kwamba waliweza kukunjana kunjana, lakini kulikuwa na marafiki zake wakaweza kumtetea, lakini bado aliendelea kupigiwa simu za vitisho na kiongozi huyo, ambapo ni moja kati ya vitu ambavyo alifunguka Morrison mwenyewe na kusema kwamba alipigiwa simu za vitisho na kwa sasa anahofia maisha yake, yani hata kutembea njiani anaogopa kutoka kwa sababu anahofia kupigwa na mashabiki wenye hasira kali. Lakini kwa upande mwingine basi ni kwamba mchezaji huyo kwa sasa yupo huru kwa madai yake, lakini kwa Yanga tuliona kwamba Walipeleka mashtaka katika shirikisho la mpira wa miguu yaani TFF na kusema kwamba mchezaji huyo alisaini mkataba mpya, yaani ataitumikia Yanga mpaka mwaka 2022. Lakini Morrison alikanusha vitu hivyo na tukaona TFF wameweza kupokea mikataba yote na swala lipo TFF. Kinachosubiriwa tu ni maamuzi kwa upande wa TFF, lakini wameweza kusisitiza kwamba kama Morrison ana mkataba na Yanga basi ikitokea hivyo basi timu zinazomrubuni mchezaji huyo zitawajibishwa vikali, lakini kama ni uongo basi mchezaji huyo atakuwa huru na ataruhusiwa kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga. Tudondoshe maoni yako kama ni mdau wa Simba. Je, Morrison atapata namba katika klabu ya soka ya Simba? Na kama ni mdau wa Yanga tuambie, je, Morrison akirudi Yanga mtampokea kwa moyo yoyote? Tudondoshe hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.